Mnamo katika karne ya 16, kabla ya kizazi cha smartphone na Facebook akijatarajiwa kuwepo katika huu ulimwengu, katikati ya msitu mmoja kulikuwa kunapatikana kabila moja la Wamaya ambao furaha yao inaingiwa dosari baada ya kuweza kuvamiwa na mashujaa ambao walikuwa wanatafuta watu kwa ajili ya kwenda kuwatoa kafara kwenye miungu yao. Lakini katika kabila hili la Wamaya bwana, baada ya kuweza kuchukuliwa mateka, moja kati ya mtu aliyeweza kuchukuliwa katika hili kabila alikuwa ni bwana mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jaguar, ambaye yeye kabla ya kuchukuliwa mateka aliweza kumficha mkewe ambaye alikuwa ni mjamzito pamoja na mtoto wake mdogo ndani ya kisima na kuambia kwamba atarudi kwa ajili ya kuweza kuwatoa, huku mke pamoja na mtoto akiwa anasubiri baba familia aweze kurudi kuwakomboa. E bwana, pasina kujua upande wa pili, mtaalamu wetu Jaguar pamoja na wenzake wanafikishwa katika huu ufalme na kuanza kutolewa kafara mmoja mmoja. E bana, je, mtaalamu wetu Jaguar atafanikiwa kurudi na kwenda kumkomboa mkewe ambaye kwa sasa ndani ya kile kisima alichokuwepo tayari maji yalikuwa yanajaa kutokana na mvua ambazo zilikuwa zinanyesha katikati ya huu msitu? Kitasa kinakwenda kwa jina la APOCALYPTO na filamu inaanza Yucatan, Mexico, maeneo ya Silka mnamo mwaka 1511. Ndani ya huu msitu tunakutana na wawindaji ambao leo hii walifanikiwa kuweza kumkamata mmoja kati ya mnyama na kuanza kumgawa, na mtu aliyekuwa anahusika na huu ugawaji alikuwa ni bwana mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jaguar Paw. Ugawaji huu wa mwanzo ulikuwa unahusika na kuweza kugawa viungo vya ndani vile vidogo vidogo, sababu hawa wawindaji walikuwa na vila vikiwa vibichi. Jaguar alikuwa akaongozana na wenzake, lakini pia baba yake mzazi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Flint Sky, ambaye yeye ndio alikuwa ni shujaa katika kijiji cha ufalme wa Maya. Lakini wakiwa wanaendelea kuandaa yule mnyama huku akifurahi, e bwana, ghafla walihisi ya kwamba kama vile kuna watu wanawanyemelea, na baada ya kuweza kuambia wajitokeze, ili kundi la hawa watu liliweza kujitokeza, ambao wao kazi yao kubwa ilikuwa ni uvuvi, na kiongozi wa hili kundi aliweza kuambia ya kwamba wao wanapita tu katika huu msitu, kwani wanatafuta makazi mapya baada ya kijiji chao kuweza kuvamiwa na kusambaratishwa. Flint Sky aliweza kuwaruhusu wapite hili eneo pasina shaka yoyote, lakini kiongozi wa hili kundi la wavuvi kabla ya kuondoka waliweza kubadilishana na hawa waungwana vyakula, ambapo hapa wao waliweza kuwapatia samaki wakubwa, lakini wao pia wakaweza kupatiwa nyama. Safari ya kundi la Jaguar pamoja na Flint Sky waliweza kuelekea mpaka katika kijiji walichokuwa naishi, lakini pindi walipokaribia, baba wa Jaguar ama mtaalamu wetu Flint Sky aliweza kuwahasa vijana wake ya kwamba wasiweze kwenda kueleza habari walizozisikia kwa wale waungwana kwenye kijiji chao, lakini Jaguar akaweza kumuuliza baba yake kwa nini wasiweze kufanya hivyo. Flint Sky akamwambia mwanaye ya kwamba wale wavuvi wameingiwa na hofu ndani ya mioyo yao, hivyo hahitaji ufalme wao wa Maya wananchi wake waweze kuingiwa na hofu ambayo waliokuwa nayo wale wavuvi. Ebana, hapa Jaguar alielekea mpaka katika kibanda alichokuwa naishi, ambapo hapa alikwenda kukutana na mwanaye aliyekuwa anajulikana kwa jina la Tatoran, ambapo hapo aliweza kukumbatiana kwa furaha kubwa, kisha akaelekea kwa mke wake kipenzi ambaye kwa sasa alikuwa ni mjamzito. Mwanadada huyu mlimbwende alikuwa anajulikana kwa jina la Seven. Wananchi katika ufalme huu wa Maya walikuwa naishi katika furaha kubwa na upendo, na kwa kuwa katika eneo hili kulikuwa hakuna umeme wala televisheni, hivyo hapa wakati wa usiku walikuwa wanakusanyika sehemu moja na kuanza kusikiliza hadithi kutoka kwa wazee ambao waliona mambo mengi katika ujana wao. Mzee huyu wa siku nyingi, siku hii ya leo hadithi aliyoweza kuisimulia iliweza kumgusa sana mtaalamu wetu Jaguar, lakini baada ya kuweza kumaliza kusimulia ile hadithi, bwana, wananchi katika falme hii ya Maya akaanza kucheza ngoma na kuimba nyimbo za tamaduni zao. Ebana, asubuhi na mapema Jaguar akiwa amelala pamoja na familia yake, ndoto mbaya inamwijia, ambapo hapa anamuona yule kiongozi wa wavuvi mkononi mwake akiwa ameshika moyo, lakini pia tumbo lake likiwa limekatwa. Bwana, huyu mtu alikuwa na hema kwa haraka haraka sana, kisha akamwambia mtaalamu wetu Jaguar aweze kukimbia. Jaguar aliamka na mshtuko mkubwa kutoka kwenye hii njozi mbaya, lakini pembeni mwa hiki kijiji cha kina Jaguar, bwana, anafika mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Zero Wolf akiwa pamoja na kikundi chake, na hii sura ukiangalia tu bwana unagundua kabisa huyu mwamba hajawahi kula pizza, yaani hii ni sura ya kazi. Jaguar akiwa bado anatafakari ile ndoto bwana, ghafla aliweza kuona miale ya moto, lakini pia watu akiwa wananyemelea kile kijiji, ndipo akaweza kumwamsha mkewe pamoja na mtoto wake waweze kutoka katika hiki kibanda. Mashujaa hawa ambao walikuwa wanaongozwa na mtaalamu wetu Zero Wolf waliweza kufika kwenye hiki kijiji na kuanza kuwavamia hawa waungwana wakiwa wamelala na kuanza kuwafunga kamba. Lakini huku upande wa pili mtaalamu wetu Jaguar aliweza kumchukua mkewe pamoja na mwanaye na kisha kuwafunga kamba na kuwaingiza ndani ya kisima kimoja kilichokuwepo pembeni kidogo mwa hiki kijiji. Na baada ya kufanikiwa kumweka mkewe ndani ya kile kisima, aliweza kufunga kamba na kisha kuidondosha.
Ndani ya kile kisima na kumwambia mkewe ya kwamba anakwenda kutoa msaada kwa wanakijiji na ataweza kurudi baada ya muda mfupi. Lakini akiwa pale bwana, kijana mmoja wa Wolf aliweza kufika pale na kumvamia, ndipo Jaguar aliweza kumwangamiza huyu mwamba na kumwacha akiwa amelala pembezoni mwa kile kisima. Lakini huku upande wa pili bwana, kijiji tayari kilikuwa kimeshazidiwa, ambapo hapa Blunted, mmoja kati ya rafiki wa karibu wa Jaguar, alikuwa tayari ameshakamatwa na akiwa amefungwa kamba. Bwana alishuhudia vijana wa Wolf Warrior wakimbaka mke wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Sky Flower na kuweza kummaliza pale pale. Jaguar alivyoona baba yake naye anashambuliwa, hapa alikwenda mkuku mkuku kwa ajili ya kwenda kumsaidia, lakini aliweza kuzuiliwa na Raida, mmoja kati ya kijana wa mtaalamu wetu Wolf Warrior. Lakini Jaguar aliweza kumzidi mtaalamu wetu Raida, na kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuweza kumwangamiza Raida, bwana Wolf Warrior aliweza kufika pale na kumnasa mtaalamu wetu Jaguar. Jaguar aliweza kukamatwa na kupelekwa sehemu ambapo alipokuwepo baba yake, lakini Jaguar alivyofika kwa baba yake aliweza kumwambia kwamba anamuomba msamaha kwa kushindwa kuweza kukilinda kijiji chao. Raida baada ya kugundua kwamba Flint Sky ni baba mtaalamu wetu Jaguar, hivyo hapa aliamua kuweza kumwangamiza Flint Sky huku mtaalamu wetu Jaguar akiwa anashuhudia. Bana, hapa Wolf Warrior pamoja na vijana wake wakawa tayari wameshafanikiwa kuweza kuangusha falume hii ya Maya na kisha kuwafunga kwenye miti watu wote ambao walikuwa wamewakamata, ambapo hapa aliweza kuwagawa kwa makundi, lakini watoto katika falume hii ya Maya bwana aliweza kuwaacha nyuma, kwani walikuwa hawana shida nao. Lakini kabla safari haijaanza bwana, kijana wa Wolf Warrior aliyekuwa anajulikana kwa jina la Snake Inc aliweza kuona Jaguar akiangalia sana katika upande ule wa kile kisima, ndipo mtaalamu wetu Snake Inc akaelekea mpaka katika lile eneo akijaribu kuangalia Jaguar alikuwa anaangalia kitu gani. Snake Inc aliweza kuangalia huku na kule pasina kuona kitu chochote, lakini hapa aliweza kuikata kamba ambayo mtaalamu wetu Jaguar alikuwa ameifunga ikielekea ndani ya kile kisima, ambayo alikuwa anaamini kabisa endapo angeshindwa kurudi kumsaidia mkewe, basi mkewe angeweza kupanda kwenye ile kamba na kutoka ndani ya kile kisima. Tumaini la Jaguar la kuweza kumsaidia mkewe bwana likaanza kufifia taratibu, kwani hapa safari ikaanza kuelekea kwenye makazi ya Zero Wolf pamoja na jeshi lake, lakini walikwenda kukutana na jeshi lingine ambalo alikuwa ameliacha msituni. Jeshi hili ambalo lilikuwa linaongozwa na mtoto wa Zero Wolf aliyekuwa anajulikana kwa jina la Cat Rock. Cat Rock ambaye jicho lake lilikuwa limevia damu, hivyo hapa mtaalamu wetu Zero Wolf alitumia kisu kuweza kukata ngozi ya pembeni ya lile jicho ambalo lilikuwa limevia damu, kitendo ambacho kilimsaidia mtoto wake kuweza kuona vizuri kama mwanzoni. Ebana, hapa Jaguar hii sehemu aliyokuwa ameletwa bwana aliweza kumuona yule kiongozi wa wavuvi ambaye mwanzoni waliweza kukutana na kubadilishana vyakula. Safari ikaanza bwana kuondoka hili eneo, huku nyuma watoto wakiwa wanawafuata wakiwaomba msaada, lakini baada ya kuweza kufika sehemu ya mto ambao alikuwa anahitajika kuweza kuvuka, hawa watoto walishindwa kuendelea kuwafuatilia wazazi wao, bali wakabaki wakilia. Ebana, safari yao usiku huu wa manane waliweza kuweka kambi mahala kwa ajili ya kuweza kupumzika, lakini Zero Wolf aliweza kumfuata mwanaye na kumpatia kisu chake na kumwambia kwamba kisu hiki kimeweza kuua watu wengi, lakini nakupatia kwa kukaribisha kiumeni baada ya kuweza kuthibitisha wanaume wako kwa kukamilisha mawindo yetu na kurudi nyumbani tukiwa wote. Ebana, huku upande wa pili mtaalamu wetu Blunted alianza kulalamika na kusema ya kwamba hakika kwa kitendo hiki walichofanyiwa bash atafanya juu chini aweze kuangamiza kikundi hiki cha mtaalamu wetu Zero Wolf. Asubuhi na mapema bwana, safari iliendelea, lakini hapa kwa kuwa alikuwa anapita juu ya vilima, sehemu ambapo kulikuwa kuna njia nyembamba sana, hapa mtaalamu wetu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Cocoa Leaf ambaye alikuwa na jeraha katika tumbo lake bwana aliweza kuteleza katika hili eneo, kitu ambacho kilimpelekea kubaki akiwa amening'inia. Lakini hapa mtaalamu wetu Jaguar pamoja na wenzake walifanikiwa kuweza kumvuta mpaka kwa upande wa juu, kitu ambacho kilimfanya mtaalamu wetu Middle Eye kuanza kushangilia na kuwapongeza kina Jaguar. Lakini baada ya pale bwana, mtaalamu wetu Middle Eye aliweza kukata kamba ambayo ilikuwa imefungwa mtaalamu wetu Cocoa Leaf na kisha kumtupa kwa upande wa chini. Bwana, hiki kitendo mtaalamu wetu Zero Wolf baada ya kuweza kurudi aliweza kukasirika sana na kuweza kumfokea mtaalamu wetu Middle Eye kwa kitendo alichokifanya cha kuweza kumuua mmoja kati ya mtu wake aliyekuwa amemkamata. Safari ya hawa waungwana bwana, kipindi ambacho walikuwa wanakaribia katika makazi yao, walifika katika kijiji kimoja ambacho kilikuwa kina ukame mkubwa. Hapa walikutana na binti mmoja mdogo wa kike akilia pembeni ya mwili wa mama yake ambaye alikuwa amepoteza maisha kutokana na mlipuko wa magonjwa uliokuwa unaendelea katika hili eneo. Binti huyu alijaribu kuweza kufuata huu msafara, lakini kwa kuwa alikuwa anaumwa, hivyo Snake Inc akawa anamzuia kwa kutumia mti. Lakini binti huyu baada ya kuweza kumwangalia mtaalamu wetu Jaguar alirudi na kumwambia mtaalamu wetu Snake Inc ya kwamba kati ya watu ambao aliowakamata na kuwaleta katika ufalume wao, bwana, umeweza kumleta mtu ambaye ni hatari sana, ambaye ana uwezo wa kuangamiza ufalume huu. Lakini hawa waungwana hawakuweza kusikiliza.
Utabiri wa mtoto huyu, bali wao wakaendelea na safari yao ya kuelekea katika ufalume wao, wakimwacha mtoto huyu akiendelea kutoa utabiri na kuwaita kwa nguvu kubwa. Safari iliwapeleka mpaka katika mji ambao alikuwa anaishi mtaalamu wetu Wolf Warrior. Ebana, hapa alifanikiwa kuweza kuona watu wakifanyishwa kazi ambazo ni za hatari sana, lakini pia baadhi ya wafanyakazi katika hili eneo bwana alikuwa anakohoa damu, hii ikionyesha kabisa hili eneo lilikuwa si la mchezo. Baada ya kufikishwa sokoni, wanawake waliweza kutenganishwa na wanaume, ambapo hapa wanaume walielekea katika sehemu moja na kuanza kupakwa rangi, lakini kwa wanawake wao walikuwa wanauzwa ili kwenda kufanyishwa kazi za kitumwa. Moja kati ya wanawake ambao leo walikuwa wanafanyishwa biashara bwana alikuwa ni mama mkwe wa mtaalamu wetu Blunted, ambaye yeye hakuweza kununuliwa kutokana na umri aliyokuwa nao. Mama huyu kwa huzuni kubwa alianza kumfuata mtaalamu wetu Blunted kila sehemu ambapo alipokuwa anaelekea. Watu hao bwana waliweza kuangaliana kwa huzuni kubwa, lakini hapa ndio ilikuwa mwisho wa kuweza kuonana. Na safari ya Jaguar pamoja na wenzake waliweza kupitishwa katika chemba moja ambapo kulikuwa kuna michoro ikionyesha watu wakitolewa kafara. Hii iliwapa taharuki sana Jaguar pamoja na wenzake wakiwa hawaelewi hatima yao ni nini, lakini safari yao iliwapeleka mpaka katika sehemu moja ambapo kulikuwa kuna piramidi ambayo kwa chini kulikuwa kuna watu wakishangilia, vichwa vikidondoshwa kwa upande wa chini. Ebana, watu wa hii sehemu sijui walikuwa na akili za aina gani, kwani wao walikuwa wanafurahia sana kitendo cha watu kuweza kukatwa vichwa na kudondoshwa kwa upande wa chini, kwani hapa kulikuwa kuna kitunga ambacho kilikuwa kinakusanya vichwa vyote, lakini pia wamama walikuwa wanachukua damu kutoka kwenye vile vichwa na kuwapaka watoto wao kwenye mapaji yao ya uso. Baada ya Jaguar pamoja na wenzake kufikishwa katika hili eneo, huyu mtu ambaye alikuwa anahusika na kutoa kafara akasema ya kwamba Mungu wao bado ana kiu na damu, hivyo wanahitaji waweze kutoa kafara nyingi ili waweze kupata mvua, lakini pia waweze kukomesha magonjwa ya mlipuko ambao alikuwa anaendelea katika hili eneo. E bwana, mtu wa kwanza aliweza kulazwa katika lile eneo la kutolea kafara, ambapo hapa aliweza kutolewa moyo wake akiwa bado yupo hai na kisha kukatwa kichwa chake ambacho kilitupwa kwa upande wa chini. Haya mambo yote wakati anatokea bwana, wananchi walikuwa wanashangilia sana, utafikiri wapo kwenye uwanja wa mpira wakishuhudia mechi. Na pindi ilipofika zamu ya mtaalamu wetu Jaguar bwana, baada ya kuweza kulazwa pale chini akiwa anaifikiria familia yake bwana inaendeleaje kwenye kile kisima, lakini kabla hajaweza kutolewa moyo wake bwana, ghafla ilitokea hali ya kupatwa kwa jua. Hii ikampelekea mtoa kafara kuweza kusimamisha kutoa ile kafara na kusema kwamba Mungu wao tayari alishatosheka, hivyo hawawezi wakaendelea kutoa kafara. Baada ya watu hawa kuweza kumlilia Mungu wao na jua kuweza kutoka tena, Wolf Warrior pamoja na kikundi chake aliweza kuwachukua Jaguar pamoja na wale watu wengine waliobaki na kuwapeleka katika sehemu moja ambapo kulikuwa kuna uwanja mkubwa. Baada ya kuweza kufika pale, bwana akawaambia ya kwamba baada ya kuweza kuvuka shamba la mahindi, mbele kidogo kuna msitu ambao ndiyo sehemu tulipowatoa, hivyo kwa mtu yoyote atakayefanikiwa kuvuka hili eneo basi atakuwa yupo huru. Baada ya kuweza kuongea yale maneno, bwana mtaalamu wetu Wolf Warrior aliweza kumpatia rungu mwanae na kumwambia kwamba kakae kwa upande wa mbele kuweza kumzuia mtu yoyote ambaye atakuwa anapita lile eneo. Mido Eye aliweza kumfungulia Blunted pamoja na mwamba mmoja. Hapa wakaanza kuzitimua mbio kuelekea katika lile shamba la mahindi, huku wataalamu wakiendelea kupiga mishale, wengine wakirusha mawe, na mwenzake na Blunted aliweza kupigwa jiwe na kuanguka chini pale pale, lakini mtaalamu wetu Blunted aliweza kujitahidi. Lakini pindi Blunted alipokuwa anakaribia kuweza kufika mwisho, bwana naye aliweza kupigwa silaha ya tumbo iliyompelekea kuweza kuanguka chini. Hii ikampatia fursa mtaalamu wetu Jaguar pamoja na yule kiongozi wa wavuvi kuingia ndani ya huu uwanja, lakini wao walianza kukimbia kwa kupishana. Hii ikawapelekea kuweza kukimbia kwa umbali mrefu, lakini kwa bahati mbaya bwana kiongozi wa wavuvi naye aliweza kupigwa na silaha na kuanguka chini. Na kwa upande wa mtaalamu wetu Jaguar bwana, kipindi ambacho alikuwa anakaribia kuweza kufika mwisho, naye aliweza kupigwa mshale wa tumbo. Na kipindi ambacho mtoto wa Wolf Warrior alipokuwa anaelekea katika upande ambao alikuwepo Jaguar kwa ajili ya kuweza kumalizia, Blunted aliweza kumzuia mguu na kumwambia Jaguar ya kwamba aweze kukimbia, lakini huyu mwamba aliweza kumalizia mtaalamu wetu Blunted. Na kipindi ambacho mtoto wa Wolf Warrior alikuwa anakwenda kwa ajili ya kumalizia Jaguar, Jaguar aliweza kukata kichwa cha mshale na kumchoma nacho huyu mwamba. Wolf Warrior kwa mshangao mkubwa anamuona mwanaye akilegea na kuanguka chini, lakini pia akamuona mtaalamu wetu Jaguar akiamka na kuchomoa ule mti wa mshale, kisha akaelekea katika upande wa lile shamba la mahindi. Mbio mbio mtaalamu wetu Wolf Warrior alielekea mpaka sehemu ambapo alipokuwa ameanguka mwanaye, ambapo hapa aliweza kupoteza maisha mbele ya macho yake bwana. Hapa Wolf Warrior pamoja na kundi lake wakaanza kumfukuzia mtaalamu wetu Jaguar ambaye kwa sasa naye alikuwa yupo mbio mbio, lakini kwa bahati mbaya aliweza kuanguka sehemu ambapo kulikuwa kuna miili ya watu wengi ambao vichwa vyao vilikuwa vimetolewa, hii ikionyesha kabisa kwamba hawa watu walikuwa wametolewa kafara. Jaguar alijibeba mpaka katika msitu ambao baada ya kuweza kufika pale, kwa kuwa alikuwa amechoka, aliweza kupanda juu ya mti.
Mti, lakini kidonda chake kilikuwa bado kinadondosha damu. Upande wa pili bwana, kundi la mtaalamu wetu Wolf Warrior lilikuwa linakuja mkuku mkuku. Baada ya lile kundi kuweza kupita bwana, pale ambapo mtaalamu wetu Jaguar alikuwa amejificha, anagundua pembeni yake kulikuwa kuna mtoto mdogo wa mnyama aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jaguar. Akiwa na taharuki bwana, pembeni yake kulikuwa kuna mnyama Jaguar, huku upande wa pili kundi la Wolf Warrior baada ya kuweza kukimbia mbele kidogo, waligundua kwamba sehemu ambapo anapoelekea si ambapo Jaguar alipopita. Na kipindi ambacho alikuwa anatafuta njia ambayo mtaalamu wetu Jaguar alikuwa ameelekea bwana, moja kati ya kijana wa Jaguar aligundua ya kwamba kwenye bega la mtaalamu wetu Middle Eye kuna damu. Hii ikawapa jibu kabisa, Jaguar atakuwa amejificha juu ya miti. Hapa akaanza msako wa kumtafuta mtaalamu wetu Jaguar, huku upande wa pili Jaguar naye alikuwa anatolewa mkuku mkuku na yule mnyama aina ya Jaguar. Kundi la Wolf Warrior walimuona Jaguar akiondoka mkuku mkuku bwana, mmoja kati ya kijana wa Wolf Warrior aliweza kuvamiwa na mnyama aina ya Jaguar kipindi ambacho alikuwa anahitaji kumkamata mtaalamu wetu na kuweza kutafunwa sura yake, lakini hapa mtaalamu wetu Wolf Warrior aliweza kufika yeye pamoja na kundi lake, ambapo hapa aliweza kumshambulia huyu mnyama na kuweza kummaliza. Ebana, baada ya hapo kundi la Wolf Warrior likaendelea kumkimbiza mtaalamu wetu Jaguar. Mbio hizi zilidumu usiku na mchana, lakini pasina kumkamata huyu mwamba. Lakini asubuhi hii moja kati ya kijana wa mtaalamu wetu Wolf aliyekuwa anajulikana kwa jina la Drunkard 4 alifika kwenye mti mmoja ambao ulikuwa unaonyesha rangi ya bluu, hii ikionyesha kabisa mtaalamu wetu Jaguar hii sehemu alifika. Lakini akiwa pale Drunkard 4 aliweza kung'atwa na nyoka ambaye alikuwa na sumu kali. Mtaalamu wetu Wolf alimwachia kazi mtaalamu wetu Hanging Moss aweze kumaliza huyu mwamba, lakini Hanging Moss aliweza kumwambia Drunkard 4 ya kwamba aweze kukata mishipa yake ya damu ili aweze kujimaliza. Baada ya kumwambia yale maneno, huyu mwamba aliweza kuondoka hii sehemu na kumwacha mtaalamu wetu Drunkard 4 akipoteza maisha taratibu baada ya kuweza kukata mishipa yake ya damu. Ebana, upande wa pili likundi lilifanikiwa kuweza kumuona mtaalamu wetu Jaguar na kuanza kumkimbiza kwa mara nyingine. Mbio zake zilimpeleka mpaka kwenye mto mmoja ambapo kulikuwa kuna maporomoko ya maji, na akiwa juu kabisa bwana aliweza kuruka mpaka kwa upande wa chini, na baada ya kuweza kufika kwa upande wa pili akaanza kutamba na kuambia hao waungwana ya kwamba huu msitu ni wake na yeye amezaliwa katika hili eneo, hivyo kwa kuwa baba yake aliwinda katika hili eneo na yeye naye anafanya uwindaji, na kama wanajiamini sana basi waweze kumfuata. Wolf akatoa amri kwa vijana wake waweze kuruka kumfuata Jaguar, lakini Snake Inc akaonyesha uoga. Hapa ndipo mtaalamu wetu Wolf akaamua kummaliza Snake Inc na kisha kuchukua uamuzi wa yeye kuruka pamoja na vijana wake. Jaguar baada ya kuweza kuona hawa waungwana na wenyewe wanaruka, hapa akaanza kuzitimua mbio, lakini kwa bahati mbaya aliweza kuingia katika sehemu moja ambapo kulikuwa kuna matope. Akiwa anajivuta kutoka lile eneo bwana, upande wa pili ili kundi lilikuwa linakuja mkuku mkuku, na baada ya Jaguar kuweza kufanikiwa kutoka hii sehemu bwana, alifanikiwa kuweza kuchukua dubwasha ambalo lilikuwa limejaa nyuki na kuweza kumrushia mtaalamu wetu Wolf pamoja na kundi lake. Baada ya pale bwana, mtaalamu wetu Jaguar alikwenda kumchukua chura ambaye alitoa sumu yake na kuiweka kwenye vijiti ambavyo vilikuwa vina miba, na kisha kwenda kujitega sehemu na kuwasubiri hawa waungwana kipindi ambacho walikuwa wanapita. Upande wa pili bwana, kwa bibie 7 mke wa mtaalamu wetu Jaguar, hapa alikuwa anajitahidi kuweza kupanda kwenye kamba ili aweze kutoka ndani ya hiki kisima, lakini baada ya kupanda na kufika nusu yake bwana, ile kamba iliweza kuchomoka katika ile sehemu ambapo ilikuwa imejishikiza, tukio ambalo lilimpelekea huyu bibie kuweza kuanguka chini na kupata uchungu. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Jaguar bwana, sehemu ambapo alikuwa imejificha, Wolf pamoja na kundi lake walikuwa wanapita hii sehemu, lakini hapa mtaalamu wetu Jaguar aliweza kuchukua jani la mti mmoja na kisha kulikunja kuwa kama vile bomba, ambapo hapa aliweza kutumia ile bomba kuweza kumrushia miba ambayo alikuwa na sumu ya wale chura mtaalamu wetu Hanging Moss ambaye kwa sasa alikuwa amelegea kutokana na kung'atwa na wale nyuki. Kitu hiki kilimpelekea mtaalamu wetu Hanging Moss kuweza kuanguka chini na kuanza kulia akiomba msaada. Mtaalamu wetu Middle Eye aliweza kuzisikia hizi kelele, hivyo hapa akawa anahitaji kuweza kurudi kumsaidia huyu mwamba, lakini baada ya kuweza kufika pale bwana, uso kwa uso anakutana na mtaalamu wetu Jaguar. Middle Eye mbio mbio akiwa anahitaji kwenda kumpiga mtaalamu wetu Jaguar aliweza kumisi, na hii ikampatia nafasi mtaalamu wetu Jaguar kuweza kumpasua mtaalamu wetu Middle Eye katika upande wake wa kichwa. Ebana, Jaguar aliweza kummalizia mtaalamu wetu Middle Eye, lakini akiwa hapa radi zikaanza kupiga na mvua kuanza kunyesha. Hii ikampa jibu kabisa mtaalamu wetu Jaguar ya kwamba na kile kisima ambapo yupo mke wake muda si punde maji ataweza kujaa. Ebana, lakini akiwa pale Zero pamoja na vijana wake wawili waliweza kufika pale na kumuona huyu mwamba akiwa amefanya mauaji kwa vijana wake wawili aliyokuwa anawategemea. Hapa sakata likaanza tena la kumkimbiza huyu mwamba Jaguar, lakini mbio za Jaguar zilielekea mpaka kwenye kile Kisima ambacho alikuwepo mke wake ambaye kwa sasa alikuwa yupo kwenye harakati za kuweza kujifungua. Mke baada ya kuweza kumwona mume aliweza kufurahi, lakini mtaalamu wetu aliondoka mkuku mkuku, na vijana wawili wa mtaalamu wetu Wofu baada ya kuweza kufika kwenye kile kisima aliweza kusimama na kuangalia mle ndani kuna nini. Hii ikampa nafasi mtaalamu wetu Jaguar kuendelea kuzitimua mbio, lakini mbele kidogo aliweza kusimama pasina kujua bwana, kipindi ambacho alikuwa anageuka aliweza kupigwa mshale katika upande wake wa bega ambao ulikuwa umetoka kwa mtaalamu wetu Zero. Jaguar aliweza kusimama na kukata ule mshale. Hapa mtaalamu wetu Wofu akatoa kisu chake na kuanza kukimbia kwenye ule upande aliokuwepo Jaguar ili aende akammalize, lakini kwa bahati mbaya aliweza kukanyaga kamba ambayo pasina kujua yeye aliendelea kuzitimua mbio. Bwana, fumba na kufumbua, mtaalamu wetu aliweza kupigwa na mtego ambao ulikuwa umewekwa na mtaalamu wetu Jaguar. Hii ikamfanya mtaalamu wetu Wofu kupoteza maisha akiwa amening'inia kama mshikaki. Vijana wa Wofu walikuwa wamebaki wawili, hivyo hapa akaendelea kumkimbiza mtaalamu wetu Jaguar ambaye mbio zake baada ya kuweza kufika pembezoni mwa bahari aliweza kukaa chini kutokana na mchoko aliokuwa nao. Na hata vijana hawa wawili wa Wofu baada ya kuweza kufika hapa bwana waliweza kusimama, kwani waliona meli za Waspanish ambazo zilikuwa zimeongozana pamoja na wanajeshi bila kuwasahau wamishionari. Jaguar baada ya kuweza kuona hawa vijana wawili wanashangaa bwana, mkuku mkuku aliweza kurudi mpaka kwenye kile kisima na kumkuta mke wake Seven ambaye kwa sasa alikuwa tayari alishajifungua mtoto mwingine wa kiume. Baada ya mvua kuweza kukata bwana, mtaalamu wetu Jaguar alifanikiwa kuweza kuitoa familia yake kwenye kile kisima na kuanza safari ya kurudi msituni kwenda kuanzisha familia nyingine. Na bana, kama umeipenda hii filamu na unahitaji kuitazama yote kwa mfumo wa HD ambayo itakuwa na subtitle ya Kiingereza, jiunge kwenye group letu la WhatsApp kwa kutumia link ya kwenye description box, ambapo utaweza kutumia filamu hii nzima na zingine zozote utakazozihitaji kwa gharama ya shilingi 1500 tu kwa kila filamu. Baada ya kusema hayo maneno, nasema hapa ndio mwisho wa picha yetu ya APOCALYPTO, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.